Kwamba nalalamikiwa juu ya kuvunja ukuta wa pale makaburini. Niwashukuru wananchi wote wa kata Itezi, wakiwemo wana CCM, wana Chadema, wana Kafu na raia wa kawaida waliofika kituo cha polisi cha kati kwa ajili ya kunisindikiza kuandika statement ile. Nawashukuruni sana, Mungu awabariki. Mlinitia moyo kwamba kumbe ninachokifanya ni sahihi. Maana nilianza kujiona inawezekana nimekosea kweli mimi. Wananchi walionisindikiza walinitia moyo sana sana. Na ninarudia, wananchi wa aina zote, wananchi wa vyama vyote. Niliwahi kuhojiwa sehemu kwamba unawapa sana muda kuongea watu wa upinzani. Jamani, watu wa Itezi tusibaguane. Kwani nani mwema? Mimi kwangu yeyote mkazi wa Itezi ni mwema kwangu. Wewe kama una wasiwasi naye ni wewe. Mimi sina shida na mkazi wa Itezi, awe na chama chochote, hata kinaitwa chama cha shetani. Mimi namuona ni mwananchi wangu. Kwa hiyo naombeni tusifundishane mahusiano. Jinsi ninavyohusiana mimi na watu si unavyohusiana wewe na kichwa chako. Sijaanza leo siasa, na hata kazi za utumishi wa watu sijaanza leo. Nimeanzia ngumu za vitani. Kwanza linatisha, linaogofya, linatia hofu. Lakini binadamu wa kawaida unaingiaje akili ya kusema hapa ngoja nifanye mchongo niuze? Yaani kusema aibu haitoshi. Haitoshi. Labda tutatafuta msamiati mpya. Na hii niseme kabisa, kata Itezi tumeingia kwenye rekodi ya dunia. Kabisa kabisa. Yaani baada ya kufuatilia kuona kwamba pale ni makaburi, ramani iko juu ya ramani, hata watu kule wakasema da, kweli tumechengwa. Tutaenda kuzika mahala pale, tutaanzia kona ile kule. Kwa hiyo naielekeza kamati ambayo ninaenda kuitangazia mkutano huu kwamba itaundwa upya ya kusimamia na kupanga makaburi, kwamba tutakapoanza kuzika Wakristo ni huku mwanzoni kabisa, na tutapanga upya Waislamu wakaikaeje na sisi Mamweni tukaikaeje. Tutapanga upya. Lakini kwa mkutano huu tena, kazi ya pili ya mkutano huu, sisi kama ODC tumetangaza kuwaondoa wale hudumu wa makaburini wote waliokuwepo. Kuanzia leo wasijihusishe na makaburi, kwa sababu nao ni sehemu waliosaini. Sisi kama ODC tumeondoa watu wetu. Leo nauomba mkutano huu, tuliagiza viongozi wangu wa mitaa wenye viti waniletee watu wengine, kama wapo waje hapa hapa leo. Mkutano huu uwatambue, waone wanaapishwa hapa hapa, wao ndio watasimamia kule.
Makanjanja mnaowafuga ndio wanaotutesa. Angalia hapa aliyesimama akawa naogopa kwa ajili ya kuweka wazi, na wakati vitu vilitakiwa viwe wazi. Naomba makanjanja wanaopenda fedha kuliko kumpenda Mungu, hawawapendi hawa wananchi, wanapenda pesa. Naomba hawa watu watolewe, kwa sababu wanapoitisha uchaguzi tunakusanyika, tunawachagua, lakini inasikitisha pale wanapoleta mambo ya ujanja ujanja.
Hawa watu waondolewe.
Mheshimiwa Diwani, naomba nikupongeze sana. Jamani, tunamshukuru Mungu aliyetupa kiongozi aliye bora. Mimi ni mwana Chadema, sio mwana CCM, nanifahamu vizuri. Mimi ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ni katibu mwenezi wa kata hii. Lakini kwenye hili tuliweka vyama vyetu pembeni. Tumeshikamana na mheshimiwa diwani huyu mnayemuona Sambwe Shitambala Mwalyego, kwa majina yake ndio haya ambayo mnamfahamu. Tumehakikisha tumepambana. Polisi tulikuwa naye kwenye kata, walipokuja waandishi wa habari tulikuwa naye, Sento tulikuwa naye, na tukasema hatuwezi tukakubali kiongozi wetu awekwe ndani kwa ajili ya maslahi ya Wanaitezi. Tukashikamana, hatimaye taarifa amewapa kwamba eneo la maziko liko huru, tuendelee kuzikana pale. Mheshimiwa Diwani, nakushukuru sana, pamoja na wenzangu ambao ni wana CCM ambao waliweza kujitokeza kushirikiana pamoja na hili, pamoja na kiongozi wa kafu ambaye ni mwenyekiti wa kafu wilaya Mbeya mjini, naye tulikuwa naye. Kwa kweli vyama vyote tulishirikiana bila kujali itikadi zetu. Tunachotaka lengo moja ni kwamba viwanja vyetu, maeneo yetu, diwani, tunalia, tunalia, tunakuomba maeneo yote yaliyoibwa ndani ya kata Itezi kwa ajili ya maslahi ya maendeleo ya Wanaitezi tunaomba yarudishwe. Mimi naomba Mheshimiwa Diwani, hapa hatuko kivyama, huu ni mkutano wa kiserikali najua. Naomba kama sisi Chadema tuliweza kusema Alphonse Mlosi ambaye yupo Chadema na alishiriki kwenye eneo la makaburi kwa ajili ya kuuza, nimeshamfuta mwanachama kama kiongozi wake na simtambui. Nisiwasemee wana CCM. Ninachotaka niseme, kwa sababu huu ni mkutano wa kiserikali, ninaomba Mheshimiwa Diwani, Mungu akusimamie kupitia mkutano huu, na hawa watu wote tumekwisha kuwataja hapa, tunaomba muwajibishe ili iwe fundisho kwa watu wengine. Kwa majina naitwa Nora Wilson, katibu mwenezi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kata Itezi. Asante.